Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mwanza, na stori kubwa katika siku hii ya leo ni kuhusu serikali imetoa miezi 2 kwa mkandarasi wa kampuni ya Mohamed Builders kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi yaendayo mikoani inayojengwa katika eneo la Nyegezi jijini Mwanza kufuatia ujenzi wake kusuasua. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel baada ya kutembelea na kukagua ujenzi huo ambao awali ulionekana kusuasua huku ukitarajiwa kukamilika Aprili mwaka huu.
Na spidi hapa iongezeke ili kazi ikamilike. Mwezi wa 4 kimaliza watatu kama inawezekana, japokuwa na hofu kama mwezi wa 3 mtaweza kukamilisha, kwa sababu utakuwa mwezi mkubwa sana wenye vitu vingi sana vya kufanya. Lakini ongezeni spidi, ongezeni mafundi.
Chini ya usimamizi wako na usimamizi wangu, nataka nikuthibitishie, na kwa sababu umeshatupa maelekezo sasa kwamba mradi huu sasa ufanye kazi usiku na mchana. Sasa hapa hatutoki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lengo letu itakapofika ile tarehe ya mkataba kama ambavyo mkandarasi alisaini, mradi umeshakuwa umekamilika.
Mradi unagharimu bilioni 15.885 na mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 78 ya mradi. Mradi huu umeanza tarehe 19 mwezi wa 10 2020, unategemewa kumalizika tarehe 18 mwezi wa 4 2022.
Sisi mradi huu tunautegemea kwa mwaka uweze kutuingizia almost 2.3 billion, 2.36 billion. Kwa mwezi mapato yanatarajiwa kupatikana hapa baada ya mradi huu kuanza kuoperate ni milioni 197 ambazo pia zinaweza kuwa zinaongezeka kadri siku zinavyosogea na mambo mengine yanaweza kuanza kufanya kazi vizuri hapa.